Site mlikabidhiwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Advance tuliomba tangu mwaka juzi, tukaja kupata mwaka jana mwezi wa sita. Mwezi wa saba tukaingia site, tukachimba eco trench, tukakuta changamoto za mwamba, kwa hiyo ikabidi tufanye namna ya kublast. Tukapata kibali tukablast, tukaendelea mpaka ule mwezi wa tisa tukaanza spillway. Wakati tunapiga spillway mwezi wa 10 masika, El Nino ikaanza. Kwa hiyo ilivyoanza mwezi wa tatu tukafanya kikao, tuka highlight kazi ambazo zingeweza zifanyike wakati mvua zinaendelea. Tuliambiwa kazi ambayo itakuwa inaendelea ni spillway, lakini pia kujenga DP na cattle trough. Lakini ndio.
Swali langu la tatu Ni mkataba wa muda gani?
Siku 270.
270. Kama aliomba extension na akalipwa milioni 237 kuanzia mwezi wa saba na mkataba wa awali ulikuwa 200, siku 270, bado tukasema kwamba tutampa extension katika original contract. Tunasema kwamba tunamwandikia extension within extension, kwa sababu alitakiwa kuwa extended mkataba ule kwa siku 270, lakini tukampa 360, si ndio? Maana yake tumefanyia favor mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Maana yake ile pesa iliyolipwa inatakiwa isomeke ndani ya existing mkataba, si ndio? Kama itasomeka ndani ya existing mkataba, maana yake tutahesabu tarehe 20 mpaka tarehe 15 ambao ni leo, ambao ndio mwisho nini wa mkataba. Brother, hapa nitarudi tena. Huyu mkandarasi hapana. Huyu mkandarasi hapana. Haiwezekani tukupatie siku 360 out of siku 270 ambazo ziko kimkataba na bado uko asilimia ngapi? 12. Maana yake unatuambia hata ile fedha yetu asilimia 15 tuliyokupatia umeenda kuifanyia kazi kwenye majukumu mengine sio ya mradi wetu. Maana yake wewe unastahili hata kushtakiwa. Watu hawa huku wanahitaji maji. Monduli hii wanahitaji maji. Na maji yenyewe tunafahamu kabisa kwamba kwa asili ya Monduli hakuna maji chini ya nini? Ya ardhi. Maji pekee na mkombozi pekee ni kupitia mabwawa. Alafu leo tunakubaliana kwamba eti kwamba huyu tunaona kazi yake anayofanya ni nzuri sana, visababu vyake vya kibali, kisababu chake cha baruti, kisababu chake sijui cha El Nino. Wewe bwawa liko wapi? Sitaki kutoa maamuzi ya kuonea mtu, lakini bora nifanye maamuzi ya hovyo kuliko kuacha kufanya maamuzi. Nataka niulize swali moja tu kutoka wataalamu wetu ambao tumeongozana kutoka wizarani. Sogeeni hapa. Wale ambao tumetoka wizarani. Nataka kujiridhisha mkataba ulikuwa wa siku ngapi? 270. Vizuri sana. Tumemlipa advance payment mwezi wa ngapi?
23 Juni.
Tarehe 23 Juni 2023. Si ndio? Tarehe 23 Juni, leo ni tarehe 15. Bado siku 8 mbele, si ndio? Siku 8. Kumbuka bado siku 8 kufikisha siku 360 na ngapi? Na 5. Kufikisha siku 365. Lakini mkataba wake ni wa siku 270. Si ndio? Tumemlipa advance payment asilimia 15. Amebakisha siku 8 kumaliza mwaka ambapo ni nje ya mkataba siku 90. Na bado hatuoni simenti, hatuoni mchanga, hatuoni kitu chochote hapa. Maana yake kwamba huyu ni mmoja wa wale wakandarasi ambao wanadhani Wizara ya Maji ni kuja kutenda na kupata advance na kuingia mitini. Sasa Nasema hivi, nasema na kurudia, niko tayari kufanya maamuzi ya hovyo based on taarifa ambazo mmefanyaje, mmenipatia. Sasa wakandarasi aina ya kwako, wakandarasi aina ya kwako ndani ya Wizara ya Maji, nafasi hiyo haipo. Na nasema hivi, kama alichoniambia huyu kiko sahihi, kuanzia leo yaite maamuzi yangu ya hovyo, lakini hayo ndio maamuzi kwamba wewe hatukutaki. Wewe mkandarasi, bahati nzuri wewe na mimi tumekubaliana wote kwamba yale ambayo nimeongea ni sahihi, si ndio? Na umesema kuhusu sababu ya El Nino, tumekubaliana asili ya udongo ule pale, mvua ikiwepo ndio inakurahisishia zaidi. Si tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana kwamba kibali uliomba serikalini ndani ya siku 7 wakafanyaje? Wakakupatia. Tumekubaliana kwamba baruti ulifuatilia ndani ya siku 7 ukapata, si ndio? Kwa hiyo hakuna kikwazo chochote, si cha kifedha wala cha kitaalamu ambacho kimekukwamisha, isipokuwa kwa hila ya kuona kwamba ndani ya Wizara ya Maji unakuja kujichukulia mradi na kuingia mitini na kutofanya kazi ambayo tumekupatia. Na sasa sisi tunasema kwamba hapa tunastopisha na tutafuatilia hata hiyo fedha, tutajaribu kuvalue kazi ambayo umeshaifanya hapa. Tutaangalia haki yetu iko wapi, na pesa ambazo tumeshakulipa hujazifanyia kazi utazirejesha. Tunakubaliana? Ukubali usikubali. Mzee, mimi ndio nishamaliza hivyo.
Samia Suluhu Hassan oye! Aweso oye! Waziri wetu wa maji Juma Aweso oye! Mheshimiwa Kundo oye! Naibu Waziri oye! Mkuu Injinia Mwajuma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri oye! Mheshimiwa diwani oye! Mwenyekiti wa kijiji oye! Na nyinyi. Mheshimiwa Injinia Kundo Mathew, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kukukaribisha katika wilaya ya Monduli. Wilaya ya Monduli imegawanyika katika maeneo mawili ya huduma za maji, yaani eneo la mjini linalohudumiwa na mamlaka ya maji ya usafi wa mazingira ya jiji la Arusha AUSA, na eneo la vijijini linalohudumiwa na wakala wa maji wa usafi wa mazingira RUWASA. Hali ya huduma za maji katika wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, wananchi pamoja na mifugo ya wilaya ya Monduli hupata maji kutoka katika vyanzo vikuu vinne ambavyo ni mabwawa, visima virefu, mito na chemchemu kwa mchanganuo ufuatao. Namba 1, mabwawa 64, kati ya hayo mabwawa 4 ndiyo yanahifadhi maji kwa mwaka mzima ambayo ni Nanja, Lolela, Lepurko na Night. Na yaliyobaki yamekauka kutokana na kiangazi, kupasuka na mengine kujaa tope. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa muhtasari, mahitaji ya maji wilaya ya Monduli ni lita 12 milioni kwa siku na upatikanaji wake ni wastani wa lita 6.25 milioni kwa siku. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, hata hivyo, kati ya vijiji 62 vya wilaya Monduli ni vijiji 45 tu ndio vyenye mtandao wa maji ambao haujasambaa katika vitongoji vyake. Vijiji 17 havina mfumo rasmi wa maji kabisa ambavyo ni Lemot, Kilimatinde, Lolela, Tukusi, Naalalami, Lengilolit, Engalika, Akatani, Akalia, Alkalia, Mti Mmoja, Nanja, Ipuruko, Engorojoi, Losumingoli, Mbuyuni, Otukai na cha mwisho ni Donyonado.
Utekelezaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, katika mwaka wa fedha 2023/24 tulitengewa shilingi bilioni 4.04 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 13 yenye gharama ya shilingi bilioni 40.2. Hadi kufikia mwezi Juni 2024, jumla ya shilingi bilioni 3.5 zimepokelewa katika wilaya ya Monduli sawa na asilimia 87. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, aidha anawasilisha maombi rasmi ya kuchimbiwa kwenye vijiji vitatu, visima kwenye vijiji vitatu ambavyo havina huduma ya maji kabisa. Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge aliahidi kuyajenga alipofanya ziara wilayani Monduli Novemba 2023 kama ifuatavyo. Namba moja, upanuzi wa bwawa la kijiji cha Lemoti kwenye gharama ya shilingi milioni 592.2, ujenzi wa bwawa la Negwelian kijiji cha Losmilingoli yenye gharama ya shilingi milioni 991.7, ujenzi wa bwawa la Esek kijiji cha Engaroji yenye gharama ya shilingi milioni 512.7. Sisi wana Monduli tunakupongeza sana, karibu sana Monduli, na ninaomba sasa nikukaribisha uweze kuzungumza wananchi.
Na DC Mheshimiwa Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, sijakosea. Lakini huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi na mimi ni mbunge wa jimbo la Bariadi, alikuwa DC wangu. Kama mkisikia msemo wa kwamba melamba dume, hapa melamba dume. Unaweza ukamwona yuko taratibu, yuko kimya, haongei. Kule kwetu tunasema hivi, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Kwa ndugu zangu, mkae mkao wa kula, kwa sababu wale ambao wanajifanya kwamba wanajua sana kupotosha yupo, wale ambao wanajaribu kupotosha miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kuikwamisha isikamilike kwa wakati yupo. Na wahakikisheni kwamba ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan hakuna kitakachosimama, na yeyote atakayejaribu kutukwamisha Kiswaga atapita naye. Tumeelewa jamani? Ndio. Ombi langu kwenu, ombi langu kwenu, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwananchi anatambulika kwamba ana haki ya kupata huduma za kijamii. Lakini ndugu zangu, katika katiba hiyo hiyo hakuna haki bila wajibu. Nini sasa wito wangu kwenu? Niwaombe kuwa wajibu wenu uwe ni kuwatazama wale ambao watataka kwa makusudi kabisa kuharibu miundombinu ya maji ambayo tumewaletea. Na DC Mheshimiwa Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, sijakosea. Lakini huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi na mimi ni mbunge wa jimbo la Bariadi, alikuwa DC wangu. Kama mkisikia msemo wa kwamba melamba dume, hapa melamba dume. Unaweza ukamwona yuko taratibu, yuko kimya, haongei. Kule kwetu tunasema hivi, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Kwa ndugu zangu, mkae mkao wa kula, kwa sababu wale ambao wanajifanya kwamba wanajua sana kupotosha yupo, wale ambao wanajaribu kupotosha miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kuikwamisha isikamilike kwa wakati yupo. Na wahakikisheni kwamba Ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna kitakachosimama, na yeyote atakayejaribu kutukwamisha Kiswaga atapita naye. Tumeelewa jamani? Ndio. Ombi langu kwenu, ombi langu kwenu, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwananchi anatambulika kwamba ana haki ya kupata huduma za kijamii. Lakini ndugu zangu, katika katiba hiyo hiyo hakuna haki bila wajibu. Nini sasa wito wangu kwenu? Niwaombe kuwa wajibu wenu uwe ni kuwatazama wale ambao watataka kwa makusudi kabisa kuharibu miundombinu ya maji ambayo tumewaletea. Twendeni tukailinde miundombinu yetu kwa wivu mkubwa kabisa, kwa sababu miundombinu hii imejengwa kutokana na fedha za walipa kodi wa Tanzania ambao ndio nyie wenyewe. Mheshimiwa Rais anafanya kukusanya zile kodi, lakini kwa uaminifu mkubwa kabisa anazirejesha kwa mtindo wa kuleta maendeleo kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, huu mradi maana yake kwamba ni fedha zenu nyie wenyewe. Mheshimiwa Rais, ukiwa na rais ambaye hatambui shida za wananchi, atakusanya kodi, atatia nini? Mfukoni. Lakini si Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye akikusanya, hata kama akikusanya kidogo ambazo zinatokana na wananchi wa NAFCO, hata mngechangishana msingepata milioni 361. Kweli si kweli? Yeye anaangalia mmekusanya ngapi. Inawezekana mmekusanya milioni 5, lakini anaamua kuwaongezea na nyingine, analeta mradi wa maji kama huu milioni 361, na mradi unakamilika na watu wanaanza kunywa maji. Hiyo ndio dhana na tafsiri halisi ya uongozi bora kabisa ambao umewahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, twendeni tukalinde miundombinu hii kwa gharama kubwa, na yeyote atakayefanya jambo lolote hakikisheni mnamchukulia hatua nyie wenyewe, kwa sababu huyo atakuwa ni adui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni adui wa sekta ya maji, ni adui wa kijiji cha NAFCO. Kwa hiyo ni lazima mtu kama huyo akawajibike kulingana na tatizo ambalo atakuwa amelisababisha. NAFCO oye! Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Kabla sijahitimisha, si vyema na si haki kuondoka hapa kabla mwenyekiti wa halmashauri hajatia neno, na baada ya mwenyekiti wa halmashauri na kabla ya mwenyekiti wa halmashauri nimkaribishe kwanza diwani mwenye eneo lake, alafu baada ya hapo mwenyekiti wa halmashauri wewe utakuja kupiga plasta. Yeye anamaliza kujenga lile jengo, unakuja unapiga plasta. Karibu sana mheshimiwa diwani.
Mama Samia oye! Mheshimiwa, kwa wananchi walioko hapa si hawa. Kwa asubuhi tulikuwa na watu kama tulivyopata ratiba kwamba mngekuja saa 6, watu wamekuwepo hapa, na kwa kijiji cha Loksale, kata Loksale kuna mnada kwa siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kupata maji kijiji cha NAFCO ni ukombozi wa kata karibu tatu. Kata ya Lemoti watachota maji hapa, kata ya Nalarami watachota maji hapa, na kata Mama. Tulikuwa tunategemea maji ya bwawa pale. Ni ajabu watu wa hapa bado hata hawajazoea kuja kuchota maji ya bomba, bado wanaenda bwawani, lakini ikabidi ikawa na wazoesha kununua maji ya bomba.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mna amani? Ya Bwana. Mna amani? Ya Bwana. Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua mimi mmoja nina uwezo wa kuzungumza kama wewe na naona wewe ni mwenzangu. Sasa kwa sababu sitaki unizuie nizungumze, naomba niseme miradi mitatu mizuri ya maji iliyofanyika Monduli.
Ya kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumtoa mama ndoo kichwani nako leo. Miradi yote inayofanywa na RUWASA huwa anatembelea na kamati ya fedha kila mwezi. Mwezi ulioisha, mnakumbuka nilikuja hapa nikaangalia kisima ilikuwa haijakamilika na nikatoa maelekezo mpaka itakapofika mwezi wa 9, mwezi wa 6 nataka tuje tuchote maji. Maji imechotwa. Mheshimiwa Waziri, umekuja kufungua hapa ni milioni 360 mtu 61. Ukitoka hapo ulikuwa umetuletea visima 12. Katika visima 12 ya milioni 670, visima 8 ndio zilipatikana maji ndani ya wilaya ya kwetu, maeneo mengine hatukupata maji. Kwa hiyo una kisima hichi, una Makuyuni, una Lesingori, Lemoto ilikosekana, na tuna mradi wa maji wa bilioni 1.7. Mtu wangu maskini umekuja kufungua tena jamani, mradi huo umekamilika. Rais mwambie wana Monduli wanasema sio watakulipa nini. Sio hiyo, umetoka Monduli juu kuangalia bwawa, umetoa maelekezo bwawa lile likamilike. Sio hilo tu, umemaliza bwawa la maji Nanja milioni 350 na kitu, maji yale yamezuiliwa, yalikuwa yanamwagika. Sio hilo tu, bilioni 20 vijiji 13 vinakwenda kufaidika na maji, mradi unakwenda kuanza. Sio hilo tu, bilioni 7 Makuyuni, Losingori mpaka Lepurko, bilioni 7 maji hayo. Hayo ni nani? Sisi wana Monduli tuna sababu gani tena ya kuonja sumu? Wengine bahati mbaya miaka ya nyuma kidogo tulionja sumu, lakini tunakuonyesha kidogo na kujifunza, angalia wenzetu wakoje, tukaruka sasa tutumieni. Na mama amejibu yote haya ambayo tulikuwa tunafikiri kule. Hapa tunapozungumza milioni 500 zilishafika hapa kwa ajili ya kituo cha afya. Hatujakaa sawa, akatupiga ambulance. Kwenda kusema kwenye serikali ya vijiji na 25 Mama Samia akija Monduli, tunawapiga kura Monduli 115,200. Tunataka tumwambie boksi hilo aje aliangalie, akikuta kuna kura ya upinzani imedondokea achukue maji yake. Matunda ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna unafiki kwenye hili. Mimi na madiwani wangu wote na wananchi hawa tutatembea kifua mbele. Leo umefungua maji, kesho utakwenda Sinani kufungua maji, utakwenda Makuyuni kufungua maji. Ombi moja naiomba RUWASA yako iende kwenye kijiji cha jirani hapa, tuna mradi tulipata ya ufadhili, imechimba maji, tunataka tukatestie je, maji yapo, ili yale maji pampu iwepo. Mheshimiwa Waziri, ninaweza kusema lakini naona muda wako umekutupa mkono. Nikushukuru sana. Mama Samia oye!
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi yake kwa uadilifu. Mheshimiwa Waziri, nipende tu kukuhakikishia mbele ya wananchi hawa, nina miaka karibu 30 na nikiishi katika hichi kijiji cha Nafco, hatujawahi kupata maji na hatujategemea kama iko siku tutapata maji ya bomba, lakini ashukuriwe Mungu aliyemleta mama Rais Samia. Mungu alikuwa na makusudi yake kumchagua Mama Samia kuwa rais, kwa sababu mama ana uchungu, mama anajua mateso, mama mtoto wake asipokula anaumia, mama mtoto wake asipooga anaumia. Kwa hiyo Rais Samia alipoona wananafco wa mama tunateseka, Mheshimiwa Waziri, nipende kukuambia ukweli, tumeteseka sana. Tulikuwa tunatoka hapa kwenda kwenye kata ya Loksale kuchota maji, na vijiji karibu vitatu vilikuwa vinategemewa kuchota maji pale, na yalikuwa hatutoshi. Wamama tulikuwa tunaondoka saa 12 asubuhi tunarudi saa 4 ya usiku. Lakini leo kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunachota maji manyumbani. Rais wetu, nipende kumshukuru Rais Samia kwa ajili ya kituo chetu cha afya. Kweli tulikuwa tunapata shida, mama ukiwa mjamzito, wamama wengi walikuwa wanafia njiani, watoto wengi wanafia njiani, kwa sababu wakati wa kwenda mama kujifungua Unatoka hapa unaenda, ukifika njiani kule ulikuwa na madaraja yanatengenezwa, unakuta maji yamejaa, mama anakaa pale mpaka anafia pale. Lakini pia sio hiyo tu, hata wagonjwa wengi walikuwa wanafia njiani. Lakini leo kupitia Rais Samia Suluhu Hassan tuna uhakika wa kupata huduma kwenye kituo chetu cha afya. Tuna uhakika mgonjwa. Mheshimiwa Waziri, nipende tu kukuambia kwamba mwambie mama, mama ni mama, tunampenda mama.
Nakupongeza sana brother. Tuendelee kufanya hivi. Maji ni kusambaza upendo. Hawa wakina mama wanaenda kupata watoto, watakushukuru wewe kwa sababu umewezesha hili jambo likakamilika. Wewe pamoja na timu yako yote RUWASA, na wapongezeni sana, endeleeni kuwa na moyo huo huo. Zege halilali mpaka kieleweke. Tufanye hivyo hivyo katika wilaya yako yote ya Monduli. Wale watu ambao wanatukwamisha hao tunanyanyuka nao, wakitukwamisha kukamilisha miradi hao tunawaondoa, kwa sababu ni adui wa afya zetu. Kweli si kweli? Kweli. Sisi hilo tutalisimamia. RM, simamia hilo. Umethibitisha kwamba kweli unastahili kuwa RM. Umethibitisha kweli unastahili kuwa DM, na inawezekana mpaka na kanyongeza chenchi na basi. Kwa tuendelee kufanya kazi hivyo hivyo. Panapokuwa na changamoto, wananchi wenzangu, tutumie njia za kufikisha taarifa kwa viongozi.